Huyu Sauli alikuwa ni mfalme wa Israeli wakati huo. Kipindi kile mpaka Daudi anakuja anapakwa mafuta, anaenda kupigana na Goliati, anafanya hivi. Lakini ikumbukwe kwamba Sauli sio kwamba Mungu ndo alipenda majira yale kwamba Mungu Sauli awe mfalme. Hapana. Kipindi kile taifa la Israeli lilikuwa linaongozwa na Mungu mwenyewe. Yaani kama hivi leo Tanzania hapo tuchukulie rais awe Mungu mwenyewe. Yaani sisi leo yule tumtoe kile kiti cha rais, afu yaani sisi mwamuzi wetu awe Mungu. Kwamba tukipata changamoto makuhani sasa tunaenda kwa Mungu, Bwana kuna A B C D, afu makuhani sasa wa nchi sasa tututia majibu. Mungu kasema hivi, Mungu kasema hivi, kasema hivi, twendeni hivi. Afu sisi tunafuata mwongozo yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio kipindi kile taifa la Israeli lilivyokuwa hivyo. Lakini baada ya kuona Israeli kwamba mataifa mengine kule, mbona wao wana marais, na wao wakasema hapana, hatutaki. Hatumtaki huyo Mungu wenu kwa sababu Mungu wenu sisi hatumuoni. Tunamtaka mtu ambaye tunamuona hapa. Kwa hiyo Mungu atokee sisi mfalme hapa tumuone. Kwa hiyo kipindi kile mpaka Samueli anaambia hawa watu hakumkataa Samueli. Hawa wamenikataa mimi kwa sababu mimi ndio nimekutuma, ndio nimekuweka kipindi hiko uwe mwamuzi, uwe kuhani. Kwa hiyo wamekukataa wewe, sio mimi hawajanikataa. Ndipo hapo sasa Mungu akamweka nani? Akamweka mpaka mafuta Sauli awe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kipindi kile Mungu hakuwa tayari Sauli ya kumwandaa awe nini? Mfalme wa taifa la Israeli. Hakumchagua kwa kipindi kile, ila watu wa Israeli walimchagua, walimtaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna majira ambayo hata sisi wenyewe kuna vitu vingine Mungu anakuambia hiki tulia kwanza, hiki hapana, hapo usiende. Ila sisi wenyewe tunang'ang'ania kwenda hiyo njia. Mungu nataka kwenda hii njia, hii ndio njia nimeiona sahihi. Mungu anakuambia haya nenda, lakini Mungu hayupo. Ukienda kutana na huku na balaa, unasema Mungu anakuambia mimi nikwambia hii usipite, pita huku mwanangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwenye familia zetu sisi ambao tuko hapa tumeokoka, ndio Mungu amekuchagua wewe uwe kiongozi na mkombozi wa familia yako. Mungu amekuweka wewe, haijalishi una elimu gani, haijalishi una kazi gani, haijalishi una kipato gani zaidi yako. Wengine wana kipato kikubwa zaidi yako, wana ufahamu na hekima kubwa zaidi yako, lakini Mungu amekuchagua wewe kwa majira haya ili usimame kama Daudi pale, uanze kutetea familia yako. Kwa hiyo haijalishi hata elimu yako, watu wana madigrii yako, lakini wakipata changamoto lazima waje kwako, kwa sababu Mungu amekuweka katikati ya familia, amekuchagua, amekuona wewe una kitu cha ziada kuliko cha kwao, ila wewe ndo haujajijua bado, bado hujajua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.